أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiraa ambacho kwamba tutasoma sasa hivi ni kiraa ya Imam Nafi', kiraa ya kwanza hii katika vile visomo 10, al-qiraatu al-ashr mutawatira, ambapo kwamba Rasulullah sallam kawasomesha masahaba, na Rasulullah sallam kasomeshwa na mwalimu wake Jibril pale aliposema inna hadha alqur'ana unzilat ala sab'ati ahruf, hakika hii Qur'ani imeteremka juu ya harfi saba, faqra'u ma tayassara min, basi someni kwenu nyinyi kitakachokuwa ni wepesi kwenu nyinyi. Na wengine wakasoma viraa mbalimbali katika nini yetu, katika dunia yetu hii. Lakini kuna nchi nyingine utaona wanasoma qiraa moja, mfano watu wa Morocco wanasoma qiraa ya Nafi', lakini qiraa ya Nafi' wanasoma na riwaya ya Imam Warsh. Lakini kwa siku ya leo mimi nimesoma qiraa ya Nafi', lakini nimesoma kwa riwaya ya Imam Qalun. Riwaya hii ya Imam Qalun sana inatumika katika nchi ya Libya, na Libya pamoja na Mauritania wanasoma qiraa ya Imam Nafi', lakini kwa riwaya hii ambayo kwamba nimeisoma Qalun. Tofauti ya Warshi na Qalun, manake Imam Qalun ana sila kama ambavyo kwamba Imam Warshi baadhi ya sehemu nyingine panapokuja mim sakin, mim aljamu mbele yake kuna hamza, Imam Warshi anapita kwa sila, yani anavuta hapo alaikum, alaikum, alaikumu a tare, maana mbele yake shati iwepo na hamza. Lakini al-Imam Qalun nategemea na tariqa, unategemea na tariqa katika tariqa zake zile. Lakini tariqa Shatibia ina hali ya njia nne, tare una hali ya njia nne kufanya sila almimu aljamu alwawa ama biduni sila almimu aljamu alwawa. Je, utafanya vipi hizi sila almimu aljamu alwawa na biduni sila almimu aljamu alwawa? Yani biduni maana yake kinyume, bila kutia sila. Sisi tumetia sila katika usomaji wetu, tutatia sila na tarika tunaenda nayo ni tarika Imam Shatibia. Wajhi tunaenda nayo ni wajhi wa tawassutul munfasil maa sila almimu aljamu alwawa. Tumeenda na tawassut, yani munfasil, jaiz munfasil, tumevuta haraka nne katika munfasil, lakini na huko tunafanya sila almimu aljamu alwawa. Lakini pia unaweza hiyo hiyo riwaya Imam Qalun kavuta haraka nne katika munfasil tare ukapita kwa sila biduni sila, ukasoma biduni sila, manake usitie sila tulmimu jamu alwawa. Kama mimi nimesoma kwa haraka nne lakini nimetia sila, lakini unaweza kusoma kwa haraka nne usitie sila almimu jamu alwawa. Lakini unaweza kupita haraka mbili ukasoma kwa sila, ukasoma kwa sila almimu jamu alwawa, lakini pia unaweza kupita haraka mbili kwa hii madu jaiz munfasil, lakini ukasoma biduni sila almimu jamu alwawa. Kama mfano Morocco, wapi Mauritania wanasoma qasru munfasil biduni sila almimu jamu alwawa. Inshallah, hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.